Kama utapata nafasi ya kusikiliza simulizi za watu mbalimbali kwenye maisha yao, yawezekana usiamini kabisa kwa sababu ya yote walioyapitia kwenye maisha yao, lakini huo ni ukweli wenyewe. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa kingine ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja aliyefanya kazi ya ukahaba kwa miaka mingi na aliyefahamika kwa biashara hiyo ya kuuza mwili wake. Sasa amekuwa mchungaji na ni mtu ambaye anamwamini Mungu na mwenye upako wa hali ya juu. Najua hutoamini na utashangaa sana, lakini huu ndo ukweli. Kikubwa ungana nami ili tuweze kujua kisa ambacho kinamhusisha mwanamke huyu aliyekuwa kahaba wa kupindukia, lakini leo amekuwa ni mchungaji na anamtumikia Mungu kwa nguvu zake zote kabisa. Lakini kabla sijakupa kisa hichi, ni kuhabarishe kitu kimoja ndugu yangu ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara. Kama unaamini una kisa chako na simulizi yako, mkasa wako kwenye maisha yako, basi usisite kuwasiliana nami kuandika namba yako hapo chini, nitakutafuta halafu tutashare kwa pamoja kisa chako. Kisa chetu leo kinatupeleka hadi nchi ya Kenya. Hichi ni kisa kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jane Watere. Jane Watere mpaka sasa ana umri wa miaka 42. Jane leo anatusimulia kisa chake kwa uchungu kweli kweli. Anasema alizaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa haina shida kabisa, na mama yao alijitahidi kuwalea kwa kadri awezavyo kwamba wawe watoto wenye nidhamu na maadili mema kabisa. Lakini Jane anasema kwamba alipofika umri wa miaka 13, umri wa kubalehe, hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika. Alishindwa kuicontrol hali yake ya kubalehe. Kikweli mambo yakaanza kuwa ndivyo sivyo. Anasema kwamba kipindi hicho alikuwa darasa la 5, na hapo ndipo alipoona kusoma kwake hakuna dili, hakuna mchongo kabisa. Akaamua kuacha shule na kurudi nyumbani kwa kumwomba mama yake basi ampeleke kwenye mafundisho ya kushona ama ususi. Mama yake alishangaa sana, na mama yake alimsihi kweli kweli binti yake aweze kwenda shule, aendelee shule, amalize masomo. Lakini kiukweli kwa Jane ilikuwa tayari kwake ameshakata mguu, hataki tena shule, kashakimbia umande. Baada ya mama yake kutokukubali ombi lake, Jane akajiingiza kwenye jambo lingine la ajabu zaidi. Jane akajiingiza kwenye ulevi wa kupindukia, uvutaji wa bangi kila wakati. Kiukweli alikuwa ni binti mdogo, yani huwezi kuamini kwa yote ambayo alikuwa akiyafanya Jane kipindi hicho alipokuwa na umri wa miaka tu 13. Lakini alipofika umri wa miaka 17, Jane alipata ujauzito. Na mtu aliyempa ujauzito ni watu ambayo walikuwa wakikutana kwenye hayo mambo mbalimbali ya ajabu ajabu ya ulevi pamoja na uvutaji wa bangi. Lakini Jane anasema kwamba mwanaume huyu aliyempa ujauzito ni mtu ambaye kiukweli walipendana sana, wakaamua kuoana, na hiyo ni ndoa kama ya utotoni, na akili zao zote zilikuwa ni za kitoto tu. Kikweli Mungu yu mwema, Jane alifanikiwa kujifungua salama. Lakini alipofika umri wa miaka 21, Jane aliachana ghafla tu na mume wake, na ni mtu ambaye Jane alimpenda sana. Hicho ni kitu ambacho kwenye maisha yake Jane anasema kilimuuma sana, kumpoteza mtu ambaye alimpenda kwa moyo wake wote. Anasema kila alipokaa alikuwa akitafakari na kuwaza sana juu ya kumpoteza mtu aliyempenda sana. Hapo ndipo akaingiwa na wazo lingine, akasema ana kila sababu ya kulipiza kisasi kwa yote ambayo yamemtokea kwenye maisha yake, kumpoteza mtu pasipo sababu, tena aliyempenda kwa moyo wake wote. Na hapo ndipo alipopata wazo la kuingia kwenye biashara ya ukahaba, na rafiki yake mmoja ndiye aliyempeleka. Japo anakiri kwamba maisha ya ukahaba yalikuwa ni maisha ya taabu sana, hayakuwa maisha mazuri wala hayakuwa maisha yanakumpa furaha kweli kweli, lakini angefanyaje? Moyo wake upo kwa ajili tu ya kulipa kisasi na si jambo lingine. Na kwa kulipa kisasi pia alikuwa akijipatia riziki kwenye maisha yake kuweza kujikimu ili maisha yaweze kwenda. Anasema mara ya kwanza alipoingia kwenye biashara hii ya ukahaba Kiukweli biashara ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hajajua kuvaa vizuri kama vile ambavyo makahaba wengine waliozoea wanavaa. Ikamsumbua sana kupata wateja mpaka alipokuja kuzoea swala la uvaaji na swala la uvutiaji wateja. Kiukweli mambo kwa Jeni yakapamba moto na yakavutia kweli kweli. Lakini moyo wake tu ulikuwa bado una machungu juu ya yule mwanaume aliyempoteza, na yeye alikuwa anaamini yupo kwa ajili ya kulipa kisasi. Anasema pia mara nyingi au mara kadhaa alipokuwa akilala na wanaume alikuwa akiwaibia fedha pamoja na nguo na kuondoka nazo, japo hakujali akiondoka na hivyo vitu wao asubuhi wataamkaje ikiwa ameiba nguo zao. Lakini jambo lingine likatokea kwa Jeni. Jeni akajikuta ameingia kwenye ndoa ya pili kupitia kwenye biashara yake ya ukahaba. Akaanza kuishi na mwanaume mwingine, japo ndoa hiyo haikudumu sana. Aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa ni jambazi. Na kipindi hicho mwanaume huyu alikuwa yuko busy na kazi za uvunjaji ama uibaji, uporaji wa mali za watu. Kwa bahati mbaya mwanaume huyu aliuawa kwa kupigwa risasi kuna moja kati ya tukio ambalo alikwenda kulifanya. Na ni ndoa ilikuwa ni ya muda mfupi kweli kweli. Jeni akaendeleza biashara yake ya ukahaba. Lakini anasema mazingira ambayo walikuwa wakifanyia ukahaba, kuna baadhi ya watumishi wa Mungu walikuwa wakipita maeneo yale huku wakihubiri habari njema za Mungu na wakiwasihi baadhi ya watu kuachana na masumbuko na mahangaiko ya dunia. Mara kadhaa watumishi hao wamekuwa wakihubiri sana, na mdogo mdogo maneno haya yalikuwa yakimwingia Jeni. Mwisho siku akafanya maamuzi ambayo yaliwashangaza watu wengi. Jeni akaamua kuokoka. Kwa wale watumishi ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa mahubiri pembezoni mwa wao ambao walikuwa wakifanya biashara ya ukahaba, kila mtu hakuamini, kila mtu alishangaa sana, lakini huo ndo ulikuwa ni mwanzo mpya wa Jeni kuanza kubadilika. Kikweli Jeni kubadilika kwake, kuokoka na kuanza kwenda kanisani na kuachana biashara yake ya ukahaba kuliwashangaza watu wengi, na watu wengi wakajua kwamba huyu bibia anamjaribu Mungu na anafanya masiara. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, akazidi kukomaa kiimani mpaka akaiva kweli kweli, na hapo akapata nafasi ya kwenda kusomea theolojia. Huko ndiko ambako kulikozidi kumpa nafasi nyingine zaidi ya kuwa mtumishi wa Mungu aliyejitoa na kujikana mwenyewe. Kiukweli Jeni alifanikiwa kumaliza elimu yake ya theolojia. Baada ya kutoka hapo, Jeni akaja na wazo la kufungua kanisa. Jeni akaja na wazo la kufungua kanisa. Na ushuhuda wake anaotoa Jeni kwenye maisha yake aliyoyapitia na kwa sasa ni mchungaji, umekuwa ukiwavutia watu wengi kweli kweli na kuwaumiza na kuwatoa machozi na kuamini kwamba kila jambo kwenye maisha haya linawezekana. Jeni ana wafuasi wengi, waumini wanamsapoti na wanaamini kile anachozungumza Jeni kwenye maisha yake. Japo ni stori yenye uchungu, yenye kuumiza sana moyo, lakini hakuna namna. Ni stori ambayo ina kila sababu ya kutoa funzo kwa watu ambao wanamzunguka Jeni na hata ambao nyinyi mnasikiliza kisa hichi. Kila jambo kwenye dunia hii kina mwisho na kila jambo kwenye dunia hii kinawezekana. Na haya ndo maisha ya Jeni Warere kutoka Kenya. Kwa sasa ni mchungaji, ana kanisa lake, ana waumini wake na mambo yanakwenda vizuri, na kila kunapokucha anazidi kuwahubiria watu na kujinyakulia maelfu ya waumini. Na mara kadhaa amekuwa akitoa ushuhuda kanisani na sehemu tofauti tofauti kuna vyombo vya habari juu ya maisha yake yote aliyoyapitia. Vipi, una lipi la kusema kuhusiana na maisha ya Jeni yote aliyoyapitia? Kama unalo basi nategemea kuiona comment yako hapo chini. Lakini pia kama na wewe ni kahaba unanisikiliza, una nafasi nyingine pia ya kubadilisha maisha yako na kwenda kwenye mwenendo ambao utampendeza Mungu na kujitafutia kibali cha kuona ufalme wa mbingu. Asante. Hii inaitwa Bongo Leo. Usisahau kusubscribe, lakini pia tukutane kwa wakati mwingine pia kwenye visa mbalimbali na mikasa ya watu iliyowakuta kwenye maisha yao.